Vijana wa Kiislamu Tanzania chini ya Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA wamefanya uzinduzi wa mashindano ya kaswida zenye tungo ya mashairi ya Uviko 19. Lengo la mashindano haya ni kukuza uelewa juu ya ugonjwa hili na jinsi ya kujikinga. Wakieleza umuhimu wa mashindano haya, viongozi wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu na BAKWATA Taifa walikuwa na haya ya kueleza.
Kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, tumeamua kutengeneza jambo hili kwa lengo kuu kufikisha ujumbe kwa jamii, namna gani waweze kujilinda na waweze kujikinga kuhusiana na jambo hili la Uviko 19. Hili ni jambo kubwa ambalo linamhusu kila mtu na kila Mtanzania. Kwa hiyo kila mmoja wetu alikuwepo hapa ni awe mjumbe kwa ajili ya kufikisha taarifa hizi kwa wengine, kama ugonjwa huu wa COVID-19 bado upo na tena ni hatari. Tahadhari zote inabidi zichukuliwe. Taarifa mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu, ofisi ya mganga mkuu na wasaidizi wake, tumeelezwa au tumeambiwa namna takwimu na watu wanavyougua na wanavyoteseka, na serikali inatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu ili waweze kunusuru maisha yao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kulibariki jambo hili kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwapa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa waweze kulisimamia na waweze kuliendeleza hili jambo. Tunashukuru sana uwepo wenu ndio umeonesha thamani ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kunusuru jamii na kunusuru roho za watu kutokana na ugonjwa huu mkubwa ambao uliokumba dunia.
Kwa upande wao, wadau wa masuala ya afya wameonyesha furaha yao kujiunga pamoja na BAKWATA kwenye kujiunga katika mapambano haya dhidi ya ugonjwa huu.
Sisi tuko hapa MDH kwa sababu tunakwenda kwenye kupambana na virusi vya korona Uviko 19, na BAKWATA wamejitolea kuwa mbele kwenye hii kupambana na virusi vya korona, na sisi tumeweza kuwasapoti kwenye kupitia Waislamu kupitia baraza la BAKWATA, kupitia Shepembe, kupitia mufti wetu Zuberi, na sisi tutakuwa nao mpaka mwisho.
BAKWATA kufanya kitu kama walichokifanya leo ni kitu kikubwa, inaonyesha jinsi gani dini ya Kiislamu imeona mchango mkubwa wa chanjo pamoja na kujikinga na janga hili la corona. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru BAKWATA na pia napenda sana kumshukuru Mufti, maana Mufti amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha tunapigana hivi vita dhidi ya ugonjwa wa corona. Mufti amechanja hadharani, tumeona, ambayo imehamasisha watu wengi sana kuchanja. Yaani tukumbuke kwamba dini ina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha watu wanafanya hizi tabia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, wito wangu ni kwamba tujiulize, kama kiongozi mkubwa wa dini ameweza kuchanja, tena amechanja watu wakamuona, picha zake zipo, na wameandaa ushindani kama huu wa kuhakikisha elimu inafika mpaka chini, basi sisi Watanzania wa kawaida huku basi tujiangalie na tuweze tukachanja, maana tumeshahakikishiwa hizi chanjo ni salama. Amechanja Mheshimiwa Rais, tumeona amechanja viongozi wakuu wa dini, Mufti.
Nasra Abduli ni mshiriki wa mashindano haya na hapa anaeleza umuhimu wa mashindano haya.
Mashindano ni mazuri kwa sababu yanatufanya ambao tuna vipaji ambavyo bado havijaibuliwa kujiingiza ili kuonyesha vipaji vyetu kwamba tuna vipaji na tuweze kusapotiwa.
Chanjo imetufikia, kila mtu kasikia, tuzidi kufikiria, tusiende kwa kusinzia, wengi imetufikia.